Tuko hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini NewYork, Marekani. Mimi ni Arnold Kayanda na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Tumepata bahati ya kukutana na Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, Veronica Nduva. Karibu sana.
Naam, asante sana, nimefurahi kukaribishwa hapa.
Asante, na bila shaka unajisikia nyumbani hapa, sio?
Kabisa.
Sawa sawa.
Nashangaa huku watu wanazungumza Kiswahili.
Kiswahili sasa hivi kinatembea dunia nzima, na umesikia UNESCO hivi karibuni wamekifanya kuwa cha kimataifa. Bila shaka na nyinyi mtasaidia kukifanya, kukisogeza katika Afrika Mashariki ili kiwe cha dunia nzima.
Ni kweli.
Unasemaje kuhusu mipango hii?
Ni kweli la kwamba vile umesema shirika la kimataifa la sayansi, elimu na utamaduni katika mkutano wake wa 41 ulipitisha kuwa Kiswahili ni lugha ambayo inatambulika katika dunia. Na zaidi ya hayo Afrika Mashariki ikachukua ya kwamba Julai tarehe 7 itakuwa siku ya nchi ambazo ni katika jumuiya, itakuwa siku ya kimataifa ya kusherehekea masuala ya Kiswahili. Sisi hiyo ni kuonyesha kabisa tuko na malengo ya kuhakikisha lugha ya Kiswahili inatumika katika nchini zaidi na zaidi. Hata hapa katika Umoja wa Kimataifa, mimi nitafurahia sana siku ile nitasikia marais wa kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki wakizungumza, wa kutoa hotuba zao kwa lugha ya Kiswahili. Nitajua kabisa kweli tumeweza kueneza Kiswahili mpaka hali ya juu. Lakini kule nyumbani hao marais wenyewe wamekutana na pia wakabunisha tume ambalo ni la Kiswahili peke yake ya kuhakikisha Kiswahili kimejulikana, kimetumika, kimeboreshwa. Na hiyo imefanya mpaka tumeteua yule executive secretary ambaye ni mwanamke pia anaongoza ile tume. Alafu pia katika nchi za Afrika Mashariki unapata elimu katika misingi tofauti ya juu ya chini. Kiswahili imekuwa ambayo sasa inafunzwa na tuna furaha kwamba nchi kama Uganda, Rwanda zimeendelea angalau kuzungumza Kiswahili ambacho ni kizuri zaidi.
Angalau ule utani wa kilizaliwa wapi kikaugua wapi
Ambacho kikafa, wanasema kilikufa Uganda.
Yeah, na DRC wanasema, lakini sasa hivi nafikiri hiyo itaisha, sio?
Lakini sijui kilizikwa wapi. Itaisha, itaisha.
Na sasa tuingie katika, wengi wanahoji uwakilishi wa Afrika katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Wanaona kwamba ni uwakilishi dhaifu, ijapokuwa kwa kweli bara la Afrika lina mchango mkubwa ulimwenguni, hasa hata ukiangalia idadi yake katika Umoja wa Mataifa. Na marais wengi tu hata mwaka jana waligusia. Nini msimamo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwenye hili?
Shukran sana. Tukiendelea na kuangazia jumuiya letu, Jumuiya ya Afrika Mashariki iko na maswala ya amani na usalama ambayo kwetu ni ya muhimu mno. Ni maswala ambayo dunia yote inazungumzia. Kuna maswala baina ya nchi moja kwa nyingine, kuna maswala nchi zote. Na sisi swala letu ni hivi, itakuwa vipi tutakuwa na mazungumzo kuhusu sisi bila sisi. Na ndio maana tunasema lazima tupate nafasi ya kudumu katika hiyo Baraza la Usalama, ili pia sisi tuweze kuchangia na kutoa maoni ambayo yanaambatana na utamaduni wetu, ambayo inaambatana na vile mambo yalivyo kule, vile tunasema kwa hali ilivyo kwa ground.
Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa.
Ili tuweze kutoa maoni ambayo yataweza kuhakikisha ya kwamba tumeweza kuhakikisha kuna amani na usalama katika jumuiya. Kwa hivyo Jumuiya ya Afrika Mashariki inaungana na Afrika yote tukisema Umoja wa Mataifa umetoka mbali. Itakuwa vipi nchi chache ndizo zitaweza kutoa maamuzi dhidi ya nchi zingine? Kwa sababu tukiangazia kila nchi lazima tunazungumzia masuala ya tabia nchi tukiwa pamoja. Tunazungumzia masuala ya teknolojia tukiwa pamoja. Basi pia masuala ya amani na usalama tuzungumze tukiwa pamoja, tukiwa na kiti, kwa sababu tunasema kwa kimombo tunaambiwa nothing for us without us. Hamna jambo letu bila na sisi kuwepo.
Bila sisi kuwepo. Asante sana.
Asante.
Ni Arnold Kayanda wa idhaa hii ya Kiswahili akizungumza na Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Veronica Nduva hivi karibuni hapa katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa, NewYork, Marekani.